Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Wala hakutakuweko neno lisilowezekana
kwetu.
Naomba niulize swali moja. Mbona mambo mengi hayawezekani kwetu? Tunaamini nini? Tunaamini nini? Tunaamini nini? Tunaamini nini? Neno, si ndio hivyo? Neno likisema ifanyaje? Imesema, si ndio hivyo jamani? Haya. Sasa mbona ndugu yangu unakomawe alafu ngoma imeendelea kubaki pale pale pale, na imeshaahidiwa, tumeshaahidiwa kwamba hakutakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Tatizo ni nini? Leo tafute matatizo. Maana hapa kila mmoja hapa kuna ngoma ulishapigana nayo miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi imekaa pale pale kama jiwe. Ukiamka asubuhi kwa jina la Yesu, baba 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 papa tapa, unapata vyote, yaani unapata mpaka vyote, lakini ngoma iko pale pale pale. Muulize jirani yako, imani yako imefikia wapi? Muulize tu, imani yako imefikia wapi? Sasa sikiliza, sio kwamba wewe hauna imani. Kuna imani tayari ulionayo, lakini imani yako umeiweka kwenye baadhi ya vitu. Imani yako kuna sehemu inaweza, kuna sehemu haiwezi. That's the big problem. Alafu imani yako kuna maeneo fulani ambayo unataka uiapply. Moja, sema amen. Resatamako. Moja ni pale ambapo unapokutana na shida, ndio wakati unahitaji kuapply nini? Imani. Wakati ambapo unaona mafuta, maji yamefanyaje? Yamefika shingoni, unasema hapa nataka ni apply nini? Haviendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Haviendi hivyo. Wakati ambao unahitaji, yani uko kwenye ile hali ya kutaka kuolewa, sasa ninahitaji mume na mimi nifanyeje? Ndio wakati unasema nataka ni apply nini? Imani. Mtu mmoja jana nikawa namsikiliza, akawa anasema prayer haimaanishi kwamba uombe pale ambapo uko kwenye danger zone. Prayer ni lifestyle ya mtu ambayo inabidi aishi nayo. Sasa na watu vivyo hivyo kwenye imani. Imani wameitaka, wanataka waiapply wakati wanahitaji vitu fulani. Wakati ambao hahitaji kitu fulani, mtu hataki kuapply imani, ila inapokuwa yamemfika shingoni anasema ni apply imani. Mungu akupe neema ya kutokuapply wakati wa tatizo. Hawakumbukagi kuomba, kuanza kujenga viwango vyao vya imani, kwamba hata muda utakapokuwa umefika wajikuta wako nini? Wako salama. Wanasubiri wakati umefika. Ndio maana nimesema hivi, watu walio wengi matukio ya imani, aisha kwa apply imani inakuja kama tukio la muda fulani. Usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Tafuta imani yako kukomaa na tafuta imani yako kukua. Ukiwa hivyo hivyo.